Unyanyapaa umekuwa bado upo. Unyanyapaa ule wa kutoka mtu mmoja kwenda mwingine kidogo nafuu sasa hivi. Wanafamilia utakuta hamna familia ambao imeguswa self stigma, mtu anajinyanyapaa yeye mwenyewe, na hii imeletea watu kuingia gharama zisizokuwa za msingi. Utakuta mtu, kwa hivyo mwisho wa siku na hii imekuwa changamoto hata katika takwimu, changamoto hata kwenye takwimu. Utakuta takwimu za Dar es Salaam zinahamia Kibaha Pwani, takwimu za Pwani zinahamia Dar. Kwa hiyo mwisho wa siku uhalisia wa ubaguzi. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha jamani, tunaelimishana kwamba jinsi gani unyanyapaa, endapo tutaendelea kuacha unyanyapaa haitafanikiwa. Kwa hiyo ni sifuri ya pili, na sifuri ya mwisho ni vifo kutokana kutokomeza ukimwi haviui. Kinachoua ni ukimwi, na mtu anaweza kuwa na virusi wa ukimwi, sio lazima uingie kwenye ukimwi. Wenzetu nchi zilizoendelea na ukimwi. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha tunajitokeza mapema kujua hali zetu, ili mwishoni mwa siku tuwe ili tusiingie kwenye ukimwi, kwa sababu mtu akishaingia kwenye ukimwi ina maana kinga imeshadhoofu na magonjwa nyemelezi ndio yanamaliza. Kwa hiyo hili mnaweza mkaona kwetu. Kawaida mtu akipimwa virusi wa ukimwi, kinachofuatia ni kupimwa kinga yake kama anagundulika na maambukizi na ile kuingia mwilini. Kawaida mwanzoni ilikuwa CD4 ikiwa 200 kushuka chini, mtu anaanzishiwa dawa. Baadaye Shirika la Afya Duniani likawa inaipandisha ikapanda kutoka 350 mpaka 500. Kama unakutwa na maambukizi CD4 imefika 500 kushuka chini, unaanzishiwa dawa. Imedhihirika kwamba mtu ambaye ameanzishiwa dawa ya kirusi cha ARV, antiretroviral dawa ukimwi, uwezo wa virusi vyake kuambukiza mtu mwingine unakinga, na ndio maana CD4 imekuwa inapandishwa ili wigo wa watu ambao wako kwenye dawa kwenye virusi vya ukimwi uzidi kuwa mkubwa zaidi na uwezo wao wa kuambukiza. Hivi sasa hivi tunapoongelea kuna mdahalo ambao tunategemea hata nchi yetu Tanzania tuko katika mdahalo huo, na kuna mategemeo yote kwamba huenda ikifika Novemba isijaisha kinga yake iko ngapi. Hii ni kutokana na kwamba uwezo wa kumwambukiza mwenzake unazidi kuwa mdogo, hata kama hivi kuna makundi ambayo haijaishi kinga yao ni ngapi, CD4 yao ngapi, akigundulika na maambukizi lazima anzishiwe dawa. Kundi la kwanza ni wenza wawili, mtu na mwenza wake. Endapo mmoja anagundulika na maambukizi, mwenziwe dawa, kwa sababu mbali na kwamba watajamiana kwa kutumia kinga, lakini kuna siku inaweza ikatokea lolote, bahati mbaya akaweza kumwambukiza mwenzake. Tuhakikishe kwamba linaanza dawa. Kundi la pili ni akina mama wajawazito. Hii tunaita option B+ au iko katika mbili ya kuepusha mambo yake ni ngapi, CD4 yake ni ngapi, lazima anzishiwe ARV dawa. Na uwezo wa huyu mama kumwambukiza mtoto wake wa uzazi mpaka anapojifungua unakuwa mdogo, kwa sababu vile virusi vinakuwa vimefubazwa, lindwa. Kwa hata kama mama atazembea katika yale masharti anopewa, uwezo wa kumwambukiza mwanaye unazidi kuwa mdogo. Hiyo ni kundi la pili. Kundi la tatu, mtoto yoyote chini ya umri wa miaka 15 akigundulika na maambukizi, haijalishi kinga yake ni mtoto, kawaida kinga yake inakuwa iko ndogo. Mkubwa akaweza kuingia kwenye magonjwa nyemelezi kwa sababu ya kwanza. Na pili, pia inachukuliwa kwamba kuna uwezekano mtoto alizaliwa na hivi virusi kutoka kwa mama yake. Kwa hivyo hiyo ukimwi haijalishi kinga yake ni ngapi, lazima anzishiwe dawa, kwa sababu ni kwamba kikawaida kwa mazingira yetu ya nchi zinazoendelea, kutokana na msongamano, tunaishi kwenye msongamano, madaladala, wapi utakuta wengi tunatembea na bakteria wasizaliane ndani ya miili yetu wakatudhoofisha na tukaugua, ni kinga zetu. Sasa kinga ikishuka tu, bakteria ile ndo wanazaliana, ndo mtu anaingia kwenye ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hivyo hiyo ugonjwa wa kifua kikuu unamtokea mtu endapo kinga za makali ya virusi vya ukimwi, kinga kutoka kwa mama, maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na baba. Imedhihirika kwamba ana asilimia 60 uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kushinda kina baba ambao hawajafanyiwa tohara. Kwa sasa hivi kuna mbalimbali zinaendelea za tohara, wanaita mkono sweta. Endapo umefanyiwa tohara basi usitumie kinga nyingine. La hasha, sio hivyo. Lakini miongoni ya maeneo ya uwekezaji.
Katika mkakati wetu wa tatu. Jambo lingine kubwa kabisa ambalo la mwisho ningependa mlielewe kwenye mkutano huu, serikali yetu tangu serikali ya awamu ya 4 iliondoka madarakani, bunge lililopita mwaka jana liliweza kupitisha mswada wa mfuko wa taifa wa UKIMWI, na hiyo tunaweza tukajivunia sasa hivi huo mfuko upo, na ndio tuko katika mkakati ya kuangalia jinsi gani sekta mbalimbali zitaweza kuchangia rasilimali katika mfuko huo. Sasa katika maeneo ya uwekezaji katika huu mkakati wetu wa tatu, tuna eneo tunaita mainstreaming, yaani kujumuisha. Sasa hivi tunahamasisha kujumuisha swala la virusi vya UKIMWI na UKIMWI katika shughuli za kila siku za taasisi au sekta yoyote. Katika kujumuisha kuna maeneo makubwa mawili. Kujumuisha kwa kwanza ni kwa ndani, tunaita internal mainstreaming. Ina maana kwamba katika shughuli zetu za kila siku tujitahidi tuwe tunakumbushana masuala ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Hili swala tunakumbushana kwa sababu binadamu tuko dhaifu sana. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi, na tumekuwa tunatumia hata viongozi wa dini kuangalia kwamba jinsi gani tutatumia taratibu na fursa za hiyo ni internal mainstreaming. Tukisema kwenye external, kujumuisha masuala ya virusi vya UKIMWI maeneo ya nje ya taasisi au sekta yoyote. Ina maana kila sekta inatakiwa iangalie ina mchango gani kuhusiana na mwitikio dhidi ya masuala ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI katika mchango, mtaweka michango ya kuweza kusaidia watoto wanaoishi yatima au akina mama ambao wako katika mazingira magumu na watoto katika mazingira yao. Kuna taratibu mbalimbali ikiwepo na mfuko huu wa taifa wa UKIMWI ambao tunaongelea sasa hivi. Kwa hiyo ni external mainstreaming, kwa kitaalamu wanasema corporate social responsibility. Yaani kila taasisi inatakiwa itoe mchango, ikwamue kutokana na tegemezi, dhana tegemezi. Tumekuwa tunategemea sana wafadhili na tumejenga ile hali ya kwamba inaonekana kama UKIMWI yani ni njia ya kuweza kupatia hela, wakati sio hivyo. Sasa hivi wafadhili wameshaona kwamba sio tunabebwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tujikamue, na nchi zote kisha tunaita sustainable domestic finance. Tubadilishe tabia. Imedhihirika kwamba katika tathmini iliyofanyika mwaka ya tatu, imedhihirika kwamba mtu anapozidi kuwa na wapenzi wengi ndo anazidi kuwa katika hatari ya kupata maambukizi. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba kila mwezi ndio anazidi kuwa katika usalama wa kutopata maambukizi mapya. Kwa hivyo hii inasema tubadili tabia, hatuna jinsi. Na watoto wetu tuhakikishe tunatenga muda na watoto wetu, tujenge urafiki na washirika. Na watoto sasa hivi wana nafasi kubwa sana ya kupata kulevya, hiyo tabia zozote hatarishi. Tuhakikishe tujenge urafiki. Kuna kitu kinaitwa PEP. PEP ni post exposure prophylaxis. Ile ndio isema ni kinga baada ya hatari ya kupata maambukizi. Hii ni dawa hizi za ARV ambazo kinachofanyika ni kwamba kama mfano imetokea tukio la kubakwa, kinachofanyika daktari ukienda kwenye kituo cha tiba, mbali na kwamba umechukua, anatakiwa apimwe virusi vya UKIMWI ndani ya masaa 72, na maana ndani ya siku 3 ili zoezi linatakiwa lazima ndio limefanyika. Anapimwa virusi, kama baada ya hapo anarudia kupimwa tena baada ya miezi 3. Kwa hiyo hii ndio utaratibu. Kama yule amekamatwa na yeye anapimwa, kama atapatikana hana maambukizo wakati ule, hilo ni swala lingine. Kwa hiyo kitu ambacho jamii inatakiwa ielewe kwamba kuna kitu kinaitwa PEP, post exposure prophylaxis. Ukienda kwenye tiba pamoja na kuepukana maambukizi mapya, na hii imedhihirisha kwamba ina nafasi kubwa kutuepusha tusipate maambukizi. Kikawaida nchi yetu Tanzania tuna taratibu za kuhakikisha tunafanya tathmini kila baada ya miaka 4, na hivi dhidi ya masuala ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Hivi tathmini ya kwanza ilifanyika mwaka 2003 2004, ambao kiwango cha maambukizi kilipatikana kuwa ni 7%. Ina maana kati ya kila watu 100 waliokuwa wanapimwa, watu 7 walipatikana na maambukizi. Na tathmini ya pili ilifuatia mwaka 2007 2008, ambao kiwango cha maambukizi kitaifa cha virusi vya UKIMWI kilipatikana kuwa 5.7%. Na tathmini ya tatu ilikuja kufanyika tena mwaka 2011 12, Ambao kiwango cha maambukizi kilipatikana kuwa asilimia 5.1, ambayo ndio tathmini ambayo tunaitumia mpaka sasa hivi takwimu zake. Na hivi sasa hivi tunavyoongea kuna tathmini ambayo maandalizi yako mbioni kuweza kupima kufanya tathmini ya nne ya kitaifa dhidi ya masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi, na pia itajumuishwa na homa ya ini, kwa sababu imedhihirika kwamba kuna takwimu mbalimbali sehemu mbalimbali kwa vyanzo vichache tuliokuwa navyo vya taarifa imedhihirisha homa ya ini nayo inakuja juu. Kwa hivyo sasa hivi hii tathmini ya virusi wa ukimwi na ukimwi katika taifa letu la Tanzania itajumuisha na tathmini ya hali ya homa ya ini ili tuweze kujua ukubwa wa tatizo na kuweza kujipanga dhidi yake. Na kwa tathmini hii iliyofanyika ya tatu ya mwaka 2011/12 ambayo takwimu zake mpaka sasa hivi tunazitumia, ilitoa taarifa kwamba viwango vya maambukizi mapya kwa mwaka ya virusi wa ukimwi ulifikia watu 72,000 wanapata maambukizi kwa mwaka, na viwango vya vifo vilikadiriwa kuwa watu 78 hufariki kila mwaka kutokana na ukimwi. Na kwa jinsi hii ni kwamba sasa hivi tunajipanga kuhakikisha kwamba watu hawaingii kwenye ukimwi. Mtu awe na virusi wa ukimwi aepukane na maambukizi mapya, lakini kwa wale tayari washapata maambukizi basi waepukane na kuingia kwenye ukimwi ili kuweza kutokomeza vifo vitokanavyo na ukimwi. Haviui, kinachoua ni ukimwi. Na wenzetu nchi zilizoendelea washasahau kuhusu ukimwi kwa sababu wanajua jinsi gani ya kujipanga na kujua mapema kwamba wanajiepusha vipi na maambukizi mapya, na wale ambao washapata maambukizi wanajiepusha ili wasiende kuingia kwenye ukimwi.